Hii ni Daladala TV. Mimi naitwa Saidi Gadson Saidi. Tunakutana hapa kufahamu yale ambayo hatuyafahamu. Yawezekana Tanzania umezaliwa humu, umekulia humu na bado unaishi humu. Lakini kuna mambo mengi ambayo yako kwenye mikoa mbalimbali hauyafahamu, au unafununu nayo, au unayasikia sikia na kuyasoma mitandaoni. Leo nataka nikupitishe kuhusu maajabu ambayo yanapatikana mkoa wa Mtwara, ambao unapatikana hapa hapa Tanzania. Kwenye mkoa wa Mtwara kuna wilaya moja inaitwa Newala. Wanaishi wa Makonde huko, ambapo huko kuna shimo moja la ajabu ambalo limepewa jina la Shimo la Mungu. Kwa nini limeitwa Shimo la Mungu? Nataka nikujuze leo. Katika wilaya hiyo ya Newala, ambayo wakazi wake walio wengi ni wa Makonde, kuna Shimo la Mungu ambalo limechukua robo tatu ya ukubwa wa wilaya hiyo. Hili ni shimo la asili ambalo limekuwepo miaka mingi. Wakazi wa eneo hilo wamezaliwa wakalikuta, halijatengenezwa na binadamu yoyote, na hivyo wenyeji wa mji wa Newala wanaliita Shimo la Mungu. Ni shimo ambalo linaelezwa kuwa kuna maajabu ambayo hutokea yakianza katika shimo hilo. Miongoni mwa maajabu hayo ni yale ambayo hutokea nyakati za asubuhi, kipindi cha masika, ambapo upepo mkali sana huvuma kutoka katika shimo hilo, na wakati mwingine hutokea moshi mzito sana. Moshi huo husambaa na kufunika mji wa Newala, ambapo husababisha giza nene katika makazi ya watu, kiasi cha watu kushindwa kuonana kwa dakika 3 ama dakika 7. Na wenyeji wa eneo hili hawajui ni nani ambaye amesababisha kuwe na giza kutoka sehemu ya shimo hilo hadi sehemu ya makazi ya watu. Shimo la Mungu lipo katika hifadhi ya mlima Makonde, na kama elimu itatolewa ipasavyo, linaweza kuwa kivutio kikubwa cha utalii wa ndani na nje ya nchi, kwani limesheheni hazina ya historia ya mambo ya kale kwa mikoa ya kusini. Zipo taarifa za kutupwa kwa watoto, kupotea kwa watu wanaojaribu kuingia bila ruhusa, watu wasioamini tambiko na hadithi zingine kadhaa ambazo hata hivyo ni vigumu kuthibitisha. Shimo hili linatajwa kuwa moja ya vivutio vyenye maajabu mkoani Mtwara. Limesheheni hifadhi za misitu, mito, mabonde na mawe ambayo yanapendeza kwa macho kuyatazama. Pia kipo kisima cha maji Newala. Wakazi wa Newala wanalitazama shimo hili kama hazina kubwa ya mila, desturi na tamaduni kwa wakazi hao, si tu mkoa wa Mtwara, bali mikoa yote ya kusini inayojumuisha makabila makubwa matatu ya Wayao, Wamakua na Wamakonde. Kutokana na umaarufu wake, eneo hilo limekuwa kivutio kikubwa cha watu ambao hufika kwa ajili ya kufanya matambiko ya jadi, ikiwa ni sehemu ya mila na desturi za wakazi wa Newala na wilaya nyingine jirani. Hata waganga wa jadi huingia na kutoka ndani ya shimo hili kwa ajili ya kuchukua dawa mbalimbali za mitishamba ambazo hutumika kutibia magonjwa kadhaa. Lakini wenyeji wanasema kabla ya mtu hajaingia ndani ya shimo hilo ili kutalii au kuchukua dawa, lazima afanye tambiko. Wasioamini kuhusu matambiko hawawezi kuingia katika shimo hilo, kwa kuwa wenyeji huamini kuwa wanaweza kupoteza maisha kama inavyosadikika kutokea miaka ya zamani iliyopita. Pembezoni mwa shimo hili huota uyoga ambao ni kitoweo kwa wakazi wanaolizunguka eneo hilo. Lakini kwa maelezo ya wenyeji, uchumaji huo huwa ni hatari, kwani mara kadhaa watu wamepoteza maisha kutokana na kupatwa na kizunguzungu kisha kutumbukia kwenye shimo hilo. Katika shimo hilo ndiko wakazi hawa wanakopatia miti kwa ajili ya kudumisha utamaduni wao wa kuchonga vinyago vya mapambo ya vyombo mbalimbali maarufu kama vinyago vya Kimakonde ambavyo husambazwa ndani na nje ya nchi. Pia yapo madai ambayo yamekuwa yakitolewa kwamba ndege haziwezi kuruka juu yake kutokana na kuwapo kwa mvutano wa asili, hivyo kuwa kikwazo cha usafiri wa anga. Habari zisizothibitishwa Ni kwamba miaka ya nyuma Newala ilikuwa na uwanja wa ndege uliojulikana kama uwanja wa Nangwanda na ulikuwa karibu na makazi ya watu, na kwamba wakati zilipokuwa zikiruka zilikuwa zikielekea sehemu ya shimo hilo, na kwamba ndege mbili zimewahi kuanguka kwenye shimo hilo, hivyo wakaamua kuhamisha kiwanja hicho. Hata hivyo hakuna kumbukumbu za matukio hayo, na kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanapotokea kwa haraka ndiyo husababisha ndege kushindwa kuruka kwenda juu kutokana na mvutano uliopo kwenye ardhi. Haya ndiyo maajabu ya Shimo la Mungu wilaya ya Newala, eneo la utalii linalohitaji nguvu ya serikali kwa ajili ya uwekezaji mkubwa ili kuchochea utalii na kuiweka Tanzania kuwa na maeneo mengi ya urithi wa dunia. Mimi naitwa Saidi Gadison Saidi na hii ni Daladala TV. Nikusihi endelea kusubscribe, share na kukomenti na kuendelea kutufuatilia hapa, maana ninayo mengi ya kukufahamisha na kukujuza juu ya maajabu yaliyopo duniani, hasa tukianzia hapa Tanzania.